Ya, sikia habari ya Roho Mtakatifu anaposhuka na kugeuza mambo. Hapo ndipo twatiwa nguvu, eh? Siku ile ya Pentekoste walikuwa wote pamoja
Wakawa katika hali ya kuomba, wakingoja ahadi ya Mungu itimie kwao.
wakiomba sana kwa bidii. Wanafunzi wa Yesu
Wakawa katika hali ya kuomba, wakingoja ahadi ya Mungu itimie kwao.
hawakuchoka hao. Bwana Yesu kawaambia wanafunzi wasitoke Yerusalemu mpaka watakapovikwa nguvu. Walidumu katika kuomba, hawakuchoka wao siku zote walikuwa na bidii katika kusifu jadi mpaka siku ya Pentekoste ilipotimia.
Wakawa katika hali ya kuomba, wakingoja ahadi ya Mungu itimie kwao. Wakawa katika hali ya kuomba, wakingoja ahadi ya Mungu itimie kwao.
Wanafunzi wa Yesu
Wakawa katika hali ya kuomba, wakingoja ahadi ya Mungu itimie kwao.
wakiomba sana kama nasi tuombavyo.
Wakawa katika hali ya kuomba, wakingoja ahadi ya Mungu itimie kwao.
Tusichoke ndugu zangu, tamani sana kujazwa na nguvu za Mungu ili na wewe uweze kushinda majaribu, eh? Ghafla kukawatokea ndimi za moto zilizokaa kwa kila mmoja aliyekuwepo katika nyumba ile. Kukatokea kisulisuli cha upepo uendao kasi, wote wakatiwa nguvu za Mungu na wakajazwa, wakawa mashahidi wa Yesu tangu Yerusalemu hata na Samaria, eh? Ghafla kukatokea ndimi za moto,
Zilizowaka kwa kila mmoja,
wote wakajazwa na nguvu za Mungu.
wote wakanena kwa lugha mpya.
Ghafla ghafla kukatokea ndimi za moto,
Zilizowaka kwa kila mmoja,
wote wakajazwa na nguvu za